أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. عيد مبارك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Tunawapongezeni na kuwapongeza Waislamu kote duniani kwa siku hii ya leo, siku ya Eidul-adh'ha, Eidul Hajj, Idi ya kuchinja, Idi ya Hija, Idi ambayo ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Mwenyezi Mungu kaiteua kuwa ni siku ya furaha kwa Waislamu na wale wanaowazunguka Waislamu wapate furaha kupitia Waislamu. Ni siku ya tabasamu, ya basasha, ya furaha, ya watu kuingiliana vizuri, watu kucheka, lakini ni baada ya kumaliza ibada ya hija. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuifanya siku hii ya Idi kuwa ni ya wale tu waliokwenda kufanya ibada ya hija, bali kama tulivyosoma katika dua ya sala, ameifanya kwamba lilmuslimina idan, kwa Waislamu wote kuwa ni Idi, ni siku ya furaha. Sasa Al-Kaaba sio nyumba iliyoteuliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hija peke yake. Al-Kaaba sio nyumba kwa ajili ya kwenda kuikusudia kwa ibada maalumu inayoitwa ibada ya hija peke yake. Al-Kaaba ndio kibla chetu tunaposwali, ndio mahala tunapoelekea wakati wa swala. Kwa hivyo si kwa ajili ya hija tu. Al-Kaaba ndio mahala ambapo tunapochinja wanyama, vile vile tunawaelekeza katika Al-Kaaba. Lakini zaidi ya hapo, hata utakapokufa, tutakapokufa sisi, wale waliokuwa hai wanatakiwa watulaze katika makaburi yetu, katika mwana ndani, watuelekeze katika nyumba hiyo. Lakini vile vile haitakiwi unapokwenda haja maliwatoni, faragha, uelekee Al-Kaaba kwa heshima ya nyumba hii. Kwa hivyo Al-Kaaba ni kibla cha Waislamu, ni mwelekeo wa Waislamu katika amali zao njema, na imefanywa hivyo kwa sababu Al-Kaaba ni nyumba ya Mungu. Yani katika nyumba zilizosifiwa wasifu wa kwamba ni ya Mungu na ni nyumba ya kwanza kuwekwa, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarak, nyumba ya kwanza iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya watu kufanya ibada ya kwanza ni nyumba hiyo. Kwa hivyo kuna hikma nyingi za kwamba ibada zetu na amali zetu tuelekee kule katika Al-Kaaba. Lakini katika hikma ni kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Kwa hivyo kuelekea Al-Kaaba ni kumwelekea nani? Ni kumwelekea Mungu. Maana ya kumwelekea Mungu ni kukubali kupokea ya Mungu.
Ni kuwa tayari kupokea ya Mwenyezi Mungu, ndio maana ya kuelekea Al-Kaaba. Kwa hivyo wanadamu wana mirengo na mielekeo mbalimbali katika maisha yao, lakini sisi tumetakiwa tuelekee katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Maana ya kuelekea katika nyumba ya Mungu ni kuchukua mafunzo ya Mungu. Tunamuelekea Mwenyezi Mungu, maana yake tuko tayari kusarenda na kusalim amri na kuchukua mafunzo yake katika maisha. Hakuna maana ya kuelekea kwenye nyumba ya Mungu kama hatuyataki ya Mungu, kama hatuishi yale ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anasema walikullin, na kila watu, wijhatun huwa muwalliha, wana upande wanaelekea. Watu wote, kila mmoja ana upande wake anaelekea. Wanaoelekea magharibi, wanaoelekea mashariki, wanaoelekea mrengo fulani, wenye mtazamo fulani, ambao kibla chao ni watu fulani, kila watu wana upande wao. Walikulli wijhatun huwa muwalliha. Lakini muhimu sio kule unapoelekea, muhimu fastabiqul khairati, shindaneni, shindanieni mambo ya kheri. Hilo ndo muhimu, kwamba watu kuelekea kibla Al-Kaaba kukufanye wewe uwe mwema. Lengo ni sisi tuwe watu wema, tunaswali ili tuwe watu wema, tunakwenda hija ili tuwe watu wema, tunachinja ili tuwe watu wema. Hivi vyote ni wasila tu, ni njia ya kutufanya tuwe watu wema. Kwa hiyo Mungu anasema walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairati, shindaneni katika mambo ya khairi. Aina ma takunu yati bikumullahu jamia, popote mtakapokuwa Mungu atakuleteni kesho. Kwa hiyo tushindane katika mambo ya khairi. Ukielekea kibla, ukienda hija, ukifunga saumu, hujawa mwema, vyote havina maana, kwa sababu vyote vinatakiwa vikusindikize kuwa mwema. Kwa hiyo Mungu anasema yati bikumullahu jamia inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sasa aya hii ilishuka katika mzozo wa kibla baina ya Waislamu na Ahlul Kitabi, mzozo ambao mnaujua. Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, wapumbavu katika watu watasema kwa nini tumebadilishiwa kibla chetu ambacho tulikuwa nacho? Tunaangalia katika ibada zetu tunaelekea Baitul Maqdis, tumeambiwa sasa tuelekee Baitullahil Haram. Kwa nini? Wapumbavu watauliza kwa nini? Sasa kwa kuwa ni wapumbavu, Mungu anasema kuelekea Al-Kaaba haina maana Mungu yuko pale, kwengine hayupo. Qul lillahil mashriqu wal maghribu, mashariki yote ni ya Mungu na magharibi yote ni ya Mungu. Popote utakapoelekea Mungu yupo, lakini ametaka uelekee pale maalum na utii amri yake. Kwa hiyo qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, anamuongoza amtakaye katika njia iliyonyooka, na ametuongoza tuelekee pale pale, ndipo tunatakiwa tuelekee. Kwa hivyo katika hikma nyingi za kuelekea Al-Kaaba, mbali na kuwa ni nyumba ya Mungu ili tupate mafunzo ya Mungu, lakini ni kutupima kadiri gani tunamtii Mwenyezi Mungu na Mtume. Wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Hatujakujalia kibla hiko kipya ambacho tumekuwekea ili tujue kwamba nani atakayemwandama na kumfuata mtume na yule atakayekengeuka akaenda kinyume na mafunzo ya mtume. Kwa hivyo lengo ni kumwandama mtume, ni kumfuata mtume, ni kumfuata Mwenyezi Mungu katika mafunzo yake. Ndiyo hikma ya sisi kuelekea katika nyumba ya Mungu. Kwa lugha ya Qur'ani lengo ni albirru, wema. Albirru, wema, ndicho kinachotakiwa. Na ndio Mungu akasema yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhaji walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa wa'tu albuyuta min abwabiha wattaqullaha wa'lamu anna Allaha wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema hivi, Wanakuuliza kuhusu miezi miandamo, al-ahilla. Qul, waambie kwamba hiya mawaqitu linnasi, imewekwa kwa ajili ya kuweka kudhibiti nyakati za watu na kwa ajili ya hija vile vile. Lakini jua kwamba laisa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, wema sio kuyaendea majumba kupitia nyuma, bali wema ni kufanya mambo sahihi kama yanavyotakiwa. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Watul buyuta min abwabiha, yaendeeni majumba kupitia milango yake. Kisha mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, muweze kufaulu. Kwa hivyo kuyaendea mambo kwa namna yake sahihi ndiyo wema. Unapotaka kuoa, njia njema ya kutaka wema ni kubisha hodi, sio kumchukua mtoto kichochoroni, sio birri hiyo. Kila jambo linatakiwa ukitaka kuliendea upitie mlangoni kwake, usipitie nyuma au dirishani. Katika maisha haya, wale wanaotaka kuyaingia maisha kupitia dirishani hawawezi kufaulu. Lazima upitie mlangoni, na mlango ni ule aliokuainishia Mwenyezi Mungu kwamba hapa ndipo pa kupitia. Ukichagua mlango wako wewe mwenyewe wa kutaka kuingia katika nyumba ile, huwezi ukafanikiwa. Sasa tumalize kwa aya ya Mwenyezi Mungu katika Surat al-Baqara vile vile Mungu anasema hivi, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib. Wema sio mtu kuwa anafanya ibada zake ataelekea mashariki au magharibi. Hilo sio jambo linaloainisha wema bali ni njia tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mashariki na magharibi vyote ni vya kwake. Yeye ndio Rabbul Mashriq wal Maghrib, Rabbul Mashriqain wal Maghribain, Rabbul Mashariq wal Magharib. Mashariki nyingi na magharibi nyingi zote ni za kwake. Aina matakunu fathamma wajhullah, popote mtakapoelekea Mungu yupo. Mungu hayuko mbinguni tu wala hayuko ardhini tu, bali yuko kila mahala. Na kujua kwamba Mungu yuko kila mahala ni kukufanya ujue kwamba unachunguzwa, unaonekana, hauna faragha mbele ya Mungu. Mungu anakuona popote pale, hauna faragha mbele ya Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko kila mahala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, laisal birra, sio wema kwamba mtu aelekee mashariki, antuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi, kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki au magharibi. Walakinna albirra, lakini wema nini? Tauhidi kwanza, man amana billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal malaika, na kuamini malaika, wal kitabi, na kuamini kitabu, wan nabiyin, na kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Na hii ni misingi ya tauhidi. Kwanza, uchamungu wema uko katika kuamini hivyo, lakini sio katika hilo tu, na katika mambo ya kiakhlaki na maadili. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba, na kutoa mali japokuwa unaipenda mali hiyo au kwa kumpenda yule unaitaka kumpa. Unapenda mali, yuhibbuna tuhibbuna almala hubban jamma, mali tunaipenda lakini unaitoa. Huo ndio wema. Wa ata almala ala hubbihi, nani unampa? Kwanza kabisa watu wa karibu. Kila chenye thamani unachoweza kutoa, mtangulize mtu wa karibu, familia yako, wazazi wako, ndugu zako, chochote chenye thamani wape, japo unakipenda. Ni kanzu unaipenda nzuri, itoe. Leo ni siku ya kutoa vile vile. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba waliyatama, kuwapa mayatima msaada wanaohitajia. Unaweza ukawa si pesa, lakini anahitajia yatima, anahitajia huruma yako, anahitajia upole wako, mpatie. Walmasakina, na maskini, huo ndio wema. Wabna sabili, na mtu msafiri aliyoharibikiwa. Wasailin, na wenye kuomba, wana shida, akanyoosha mkono anaomba, mpe. Wafirriqabi, na kutoa kwa wale ambao ni watumwa ili wawe huru.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika wema vile vile, wa aqama salata, kusimamisha sala ni katika wema, lakini ile swala ikufanye uwe mwema, liannaha tanha anil fahshai wal munkar. Sala ya sawasawa kuisimamisha maana yake ni kuileta inavyotakiwa. Ukiileta inavyotakiwa itakuamrisha mema, itakukataza maovu. Na kutoa zaka. Na watatu, walmufuna biahdihim idha ahadu, na kutekeleza miadi unapotoa ahadi. Yani mtu wa miadi, usio na miadi za Orqubi. Mwarabu alikuwa muongo katika miadi mpaka akapigiwa mifano. Katika sifa ya mu'min ni kutekeleza miadi. Lakini wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hina al-ba's. Subra ni katika ibada kubwa sana. Na wale watu wa Daudi na Talut walishinda kwa sababu ya subra. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Maisha sasa hivi ndugu zangu yanahitajia subra ya hali ya juu. Ukikosa subra utateseka sana. Unaweza ukaugua kichaa kama huna subra. Kwa hivyo ukielewa maana ya subra ujue ni hirizi. Ndio Mungu akasema wastainu bisabri wassalah inna Allaha ma'a sabirin. Aya nyingine wastainu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Jisaidie katika matatizo kwa subra na sala. Ukifahamu subra ukaikumbatia, itakuokoa na hizi changamoto zote za maisha tulizokuwa nazo, za watoto, za mke, za mume, za maradhi, za uchumi, za jina lako kuchafuliwa, za chuki, changamoto zote zinazomkabili mwanadamu, maradhi ya kila sampuli, subra ndio itakusaidia, ndio hirizi kubwa. Huu ndio wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tunapokwenda hija tukafanya sa'i ya Safa na Marwa, tunaporusha mawe kumpiga sheitani, tunapokwenda tukaswali katika makamu ya Ibrahim, tukafanya tawafu. Vyote hivi ni shakliyat, anatutaka tuwe wema. Kwa hiyo kila mmoja ajipime, je, anakuwa mwema kwa ibada zake? Au ibada ni ile kam min qari alquran walquranu yal'anu. Kwa maana ibada ya kusoma Qur'an anaifanya sana, lakini kila anaposoma Qur'an, Qur'an inamlaani kwa sababu hajawa mwema, sio? Unakwenda kumpiga shetani, maanake hata yule shetani kule Maka sasa hivi hatuogopi tena, kwa sababu tumemrushia mawe na sisi ni jamaa zake, kwa hiyo haumii, kwa sababu tuna urafiki na yeye, anatujua. Anashangaa, basi hata nyie leo mmekuja kumpiga mawe jamaa zangu, kwa sababu hatuna tofauti na yeye. Ndio maana tunampiga shetani kila siku mawe, haumii, na sisi wenyewe wala hatuhisi. Lakini mwanadamu Muislamu anatakiwa aendelee kumvurumishia mawe shetani katika maisha yake yote, popote atakapokuwa, aendelee kuvurumisha mawe, kumpiga shetani. Ile ni ramzi tu ya mapambano yetu na shetani, kwamba shetani anaweza kupigwa kwa mawe, lakini anapigwa kwa njia nyingi sana ambazo kila siku katika maisha yetu tunatakiwa tupambane nayo ili tuwe wema. Yeye anatukokota tuwe waovu, tunataka tuwe wema. Kwa hiyo tuhakikishe, ndugu zangu, namalizia kwa kusema, na hasa katika umri huu ambao mauti imekuwa ni jambo la kawaida, na yoyote yule kwanza ajiandae kwa mauti, lakini ikiwa amefikisha karne miaka 50 kwenda mbele, aandae, akunje virago vyake, asiamini kwamba ana muda sana. Kama kuna ushamba, basi mafuhumu ya mshamba na lembukeni Kiislamu ni yule mtu anayeamini bado yupo yupo tu, Mungu kampa muda, ana nafasi bado ya kufanya mambo, hataki kujiandaa kuondoka, kwa sababu safari zote zinahitaji maandalizi, na hii ni safari ya lazima. Mungu kasema katika hija, ukitaka kwenda hija pia jiandae, si ndio? Mwenyezi Mungu anasema fatazawwadu, bebeni masurufu ya safarini, lakini inna khaira zadi, masurufi mazuri ya safari yako wewe ni uchamungu. Jiandae na safari ukiwa ni mcha Mungu. Kila mmoja katika sisi lazima atake asitake, lazima aondoke.
Kama ambavyo kwenda peponi na motoni ni lazima. Ikiwa ni wa peponi utakwenda na wa motoni utakwenda. Wa peponi utakwenda mwenyewe, wa motoni yusakuna, utakokotwa, lakini kwenda ni lazima. Sasa kwa nini tuwe washamba wa maisha? Tushaona watu wengi wanaondoka, hatujifunzi tu. Kwa nini tusijiandae? Kwa hivyo katika moja ya maana ya Idi ni wanadamu kujitathmini na kujitahidi kuwa wema. Leo ni siku ya mwanadamu kupima wema wake. Ukifika nyumbani, kabusu mkono wa mzazi kama mzazi wako bado yuko hai, kwa sababu akiondoka utajuta, hutopata mkono wa kuubusu tena. Kwa wale ambao wazazi wameshaondoka, basi na waombee dua. Leo ni siku ya kufanya hitma kwa wazazi wetu. Ndugu zangu, tukiitizama Qur'ani utagundua ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna sura amezipa majina ya wanyama, na miongoni mwa sura hizo ni sura ndefu kuliko zote yenye aya 286, Suratul Baqara, yenye aya ndefu kuliko zote vile vile Ayatut Tadayun, yenye kila aya unazozifahamu muhimu kama vile Ayatul Kursi na aya nyingine muhimu sana zilizotajwa katika Suratul Baqara. Lakini Mungu ameita kuwa ni Suratul Baqara, sura ya ng'ombe, kwa sababu ya kisa kilichokuwa pale cha ng'ombe. Kuna sura nyingine inaitwa Suratul Namli, sura ya sisimizi au mdudu chungu. Hiyo ni sura kamili. Qur'ani imekusanya sura nyingine inaitwa Suratul Nahli, sura ya nyuki, Suratul Ankabuti ya buibui, na sura gani nyingine? Alfilu ya tembo, Aladiyati farasi wale wenye kupambana katika vita. Kwa hiyo kuna sura zimepewa majina ya wanyama, lakini wakati huo huo kuna wanyama wametajwa ndani ya Qur'ani, kuna wadudu wametajwa, kuna ndege wametajwa, Alhudhud, Alkalbu, mbwa katajwa zaidi ya mara moja, sio? Mwenyezi Mungu amemzungumza punda, au kalladhi marra ala qaryati, katika aya nyingi punda ametajwa. Mwenyezi Mungu amemtaja mpaka mbu, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udha. Kwa hivyo hawa wanyama ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mungu anamalizia akisema ni umamun amthalukum, ni umma kama sisi, wana maisha kama sisi, wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Hondo hondo ni mnyama, ni ndege ambaye ana maisha, aliweza kushangazwa na Bilqis. Sisimizi wale waliweza kuzungumza katika kisa cha Suleimani. Na haya ndio mafumu ya Kiislamu kwamba wale ni viumbe kama sisi, lakini sisi tumepewa utukufu zaidi na Mwenyezi Mungu, na wao wameumbwa kwa ajili yetu. Sakhara lakum ma fil ardi jamia, wote wameumbwa kwa ajili ya kumhudumia nani? Mwanadamu. Katika Suratul An'ami, An'ami vile vile ni wanyama, ni ng'ombe, ni ngamia, ni mbuzi, ni kondoo, ndio An'amu wenyewe hao. Mwenyezi Mungu amewazungumza vile vile katika sura kamili inaitwa Suratul An'am. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katuhalalishia baadhi ya wanyama tuchinje tule, baadhi tuwatumie kama vipambo, baadhi ni difun tuwatumie kama nguo, mavazi. Manafi, ametaja neno manafi kuhusu An'am, kuna manufaa mengi, hajaainisha manufaa maalum, mengine yatagunduliwa kesho, mengine kesho kutwa, lakini haya ni manafi tunayopata kupitia nani? Wanyama. Lakini vyote tulivyopewa na Mungu hivi, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tunatakiwa tuwatumie kumwelekea Mwenyezi Mungu, tuwe wema. Na katika ibada ni ibada ya kuchinja, kwamba hata kuwachinja hawa kuna namna fulani tumewekewa tuwachinje, tuwaelekeze Al-Kaaba. Alafu kuna ibada ambazo lazima uchinje, yani sio khiari, uwachinje. Na katika kuchinja kuna rahma, mpe maji, usimchinje mnyama kwa kisu butu, Usimchinje mbele ya wanyama wengine wanaosubiria kuchinjwa. Hakikisha kwamba unafanya rahma hata katika kumchinja. Sasa umeshachinja katika hija, anatakiwa siku hii ya leo yule haji achinje, alafu na sisi tuliokuwa mbali tushiriki vile vile, ni sunna kuchinja. Kama mtu amenunua mbuzi wake 10 akaamua kukugaia wewe mmoja na wewe ukachinje, ukiwa na uwezo na wewe nunua wa kwako pia, kwa sababu yule ameshafanya ibada yake, na wewe vile vile fanya. La huna uwezo lakini pamechinjwa pale nyumbani, usile peke yako. Hakikisha jirani, hata kama si Muislamu, mgeie. Na ndio maana Mungu anataka namna hiyo katika Idi. Hiyo ndio maana ya Idi jamaa. Ama kukaa ukapendeza wewe na watoto wako peke yako, mkala vizuri nyewe wenyewe, hiyo Idi sio Idi aliyokusudia Mungu. Wala Mungu hajakusudia mtu achinje ale mwenyewe. Furaha inatakiwa iwe ya kila mmoja, hata jirani apate furaha. Kwa hiyo leo hii ni siku ya kupeleka vikontena vile kwa majirani jamaa. Kuanzia asubuhi ile peleka, lakini mchana ile biriani, pilau, nini, weka mpelekee jirani, hata kama jirani si Muislamu, kwa sababu Idi ni furaha kwa watu wote. Mungu kaifanya iwe ni furaha kwa watu wote, na hadithi mbalimbali zinamsifu mtu atakayeweza kuingiza furaha kwa mwanadamu mwenzake. Yaani ukifanikiwa kumfurahisha mwanadamu mwenzako tabaan katika jambo ambalo si la kumwasi Mungu, basi jambo hilo lina thawabu kubwa sana. Hebu jitahidi leo hii, mume mfurahishe mke, mke mfurahishe mume, furahisha watoto, watoto wafurahishe wazazi, tufurahishane. Hakikisha mwenzako amefurahi kupitia wewe, utakuwa umefahamu maana ya Idi na utapata sehemu ya thawabu ya Idi, kwa sababu ni siku ya kuchuma, siku kama hii ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wote waliofanya ibada ya kufunga sunna katika hizi siku 9, Mwenyezi Mungu atakabal saumu zao. Lakini kwa wale wote waliofanya maombi na dua zao, na hasa katika siku ya jana, siku ya Arafa, watu walikaa muda mrefu kufanya dua, basi Mwenyezi Mungu atakabal dua zao. Lakini tunaomba kwa Mwenyezi Mungu wale ndugu wote ambao kuna mpasuko baina yao, hakuna salamu, kuna kununiana, hakuna kutabasamu wala kucheka baina yao, Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo airejeshe furaha baina yao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu vile vile kwa wale wagonjwa. Kuna wagonjwa wako hapa msikitini wamemfuata Mungu pamoja na kuwa wagonjwa, lakini kuna wagonjwa wako mahospitalini, na tuna ndugu zetu, tuna vijana, tuna kijana wetu vile vile huko hospitalini. Tunaomba Mwenyezi Mungu awape shifa. Ukiwa unaweza kumtembelea utampa faraja zaidi, ukiweza kumchangia chochote, kwa sababu hospitali siku hizi ni biashara, vile vile fanya. La huwezi yote, basi hata dua muombee, Mwenyezi Mungu awape shifa. Kwa yoyote yule anapigania maasi yake ayaache ili aelekee katika wema, kwa baraka ya siku hii ya leo tunamwomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu aweze kuacha hayo maasi yanayomwandama, kwa sababu kila mtu ana shetani wake anamwandama kila siku. Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kumshinda huyo shetani ambaye anamwandama.